Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tukutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi ameweza kushambuliwa na watu baada ya kutaka kuchonganisha kwamba Zari the Boss Lady amemwaibisha sana GIGYMONEY kwa sababu kumwambia kwamba alikuwa ni mchafu, alikuwa hajui kuoga kipindi hicho ambacho Zari the Boss Lady alikuwa ni mjamzito, alikuwa na mimba ya Tiffah, kwamba alikuwa ni mchafu sana. Watu wamekuja kumshambulia, wamemshambulia Mange Kimambi kumwambia kwamba eti Zari the Boss Lady amemwaibisha sana GIGYMONEY, kumwambia alikuwa ni mchafu, alikuwa ananuka, alikuwa hajui kuoga, alikuwa sina nini, geto lake lilikuwa ni chafu, lilikuwa ni cheap, alikuwa na drama za kijinga, umeona. Kwa hiyo Mange Kimambi yeye akaichukulia kama vile ni issue kubwa sana. Akamwambia kwamba Zari anamwaibisha sana GIGYMONEY. Lakini watu wamemwambia kwamba wewe unawaibishaga watu wangapi? Unatukanaga watu wangapi? Unaposti mpaka picha za utupu za watu. Unawadhalilisha familia za watu, wana watoto wao, wana kila kitu. Lakini yeye hapa kamfuata DM, kamwambia na GIGYMONEY kakubali, kamwambia kwamba thanks Zari, umenishauri na sasa nimekuwa msafi na kweli nitabidi niendelee kuwa hivyo hivyo. Wewe unatukanaga watu hadharani, unawadhalilisha, unapost mpaka mapicha za uchi, alafu leo hii unakuja kusema kwamba eti GIGYMONEY kadhalilishwa na Zari the Boss Lady inabidi aandamane. Sasa tutakusomea ujumbe wa haraka haraka ambao aliweza kuandika mwanadada Mange Kimambi, lakini pia tutakuja kusomea maoni ya watu wanasema nini baada ya huu ujumbe. Yeye Mange Kimambi amesema kwamba ameposti hiyo screenshot na kusema kwamba kuna umuhimu wa macelebrities wetu kufanya English course ili kuepuka aibu ndogo ndogo kama hizi. Hivi kweli GIGYMONEY kaposti hii message anafurahia eti Zari kamsifia? Hivi amesoma na kuelewa jinsi alivyokashifiwa? Mtu anakuambia ulikuwaga mchafu kama hauogi, alafu mwenyewe unaona ni sifa, unaposti na kuingia live ukiwa na furaha ya kufa mtu. Utasema Kim Kardashian kakudm message, kakudm. Unasema kwamba da message ikaandikiwa GIGYMONEY ila anatetemeka mimi. Okay, tuachane na GIGYMONEY ambaye clearly anahitaji kufanya English course. Hivi hii message binadamu unaweza kumtumia binadamu mwenzio? Hivi kwa hali gani kabisa? Bitcoin nao anajikutaga ni nani hadi anaweza kwenda DM ya mtu na kumwandikia ushuzi kama huu, hata kama ndo kaona watizia wamemsahau siku hizi. So ajaribu wamkumbuke, ila si kwa njia hii. Asitumie njia hii ili wamkumbuke. Wewe kwamba Mange huyu Zari kaongea pointi nzuri sana kiupande wake, siwezi kusifia leo, lazima nikwambie kuwa mwanzo na sasa uko tofauti, ila kila binadamu yuko tofauti. Kumsifia mtu, kumrekebisha mtu, lazima umwambie mabaya na mazuri, kisha umpatie njia iliyo sahihi, aishikilie hivyo hivyo. Kuhusu lugha, hiyo ni lugha ya kigeni. Bila shaka hata wewe Amangi Kiswahili huwezi kukiongea vile ambavyo unastahili kuongea, kisha lugha yako ya mama wa kukuzaa ujui vyema kuiongea sembuse lugha ya kigeni. Acha hizo na wewe, kukosea leo ni mwanzo mzuri wa kesho. Gigi ongea hivyo hivyo, kuna wakati utakuwa bora zaidi. Wasema si kamwambia ukweli lazima alivyokuwa na tabia za ovyo. Kama siku akiacha umbea alafu mtu akwambie siku hizi umekuwa poa, umeacha umbea, siku ukiacha umbea wewe tukakwambia kwamba umeacha umbea umekuwa mtu mpoa, itakuwa tumekutukana. Wasema unajua hii message ilikuwa inbox ndio maana ilikuwa sawa tu. Sasa ukiweka hadharani ndio ilikuwa kosa, maana kila mtu ana mapokeo yake tofauti. Lakini Zari kamfuata DM kamtumia GIGYMONEY na kumwambia kwamba zamani ulikuwa ni mchafu, lakini sasa hivi umeshabadilika, umekuwa safi na umekuwa vizuri, endelea kuwa hivyo hivyo na uwe expensive. Lakini sasa wewe unataka kuleta ugomvi mwingine ambao haupo. Wasemaje upumbavu Mange Kimambi, mara ngapi unadhalilisha viongozi wakubwa? Umemdhalilisha mpaka JPM alipofariki, umedhalilisha familia za watu wangapi? Halafu leo hii Zari kumshauri mtu eti unasema kwamba amemdhalilisha. Acha ujinga. Tena katika watu ambao unawachukia ni wewe. Toa mdomo wako na uwe mbamba kama Tusa litumu jamani. Nilikuwa nataka kusema kitu cha ajabu, itaonekana mimi ndio nimetukana. Wasema bongo bwana, mnapenda sana kutwist vitu sasa, kutwist vitu. Sasa mtu kamsifia kutoka alivyokuwa mpaka alivyo sasa hivi. Mbona mpendi mtu aambie ukweli? Gigi mwenyewe kajua huo ndo ukweli, na ndo maana akafurahia, akaona mpaka Zari kaona jinsi anavyobadilika, ameamua kupost kwenye page yake ya Instagram. Wasema ila wewe unavyomwambia Mama Dangote hadharani unamtukana matusi ya ovyo, hapo sio udhalilishaji?
Tatizo lako wewe unaonaga wenzako wanakosea, lakini wewe ukifanya wewe unaonekana upo sahihi. Tatizo letu wa Bongo sijui mkoje, mmezoea kusifia sifia sana hata vile vibaya. Tena wengi wetu wanafiki sana. Gigy aloambiwa amekubali kabisa alichokisema, na mpaka kuamua kuposti. It is true kabisa Zari aliyoyasema. Kama yeye kaona kweli aloambiwa, nyewe kina nani mnaompinga? Mimi sijaona baya kwa alichokisema Zari. Mtu mzuri ni yule anayekwambia ukweli unaouma, period. Sasa kwa wenzangu na mie, unafiki unafiki tu, utaambiwa kwamba wewe ulikuwa mzuri toka zamani, wakati ulikuwa ni mambo ya ajabu kweli. Kwa sababu but no offense, Zari katumia lugha kali kidogo, lakini kaongea kama anayemjua Gigy vyema, so huenda kweli alikuwa mchafu. Uzuri ni kwamba mwishoni kamsifia, so kuna change tofauti na mwanzo. Gigy sidhani kama hajaelewa wala hiyo English hajajua alichokiandika Zari the Boss Lady. Sema wewe ndio unataka kuyakuza uwe ugomvi. Kwa sababu but this is nothing ukicompare na wewe jinsi unavyodhalilishaga watu humu. Kunya anye kuku akinya bata ameharisha. Umesahau unavyowatukanaga watu, alafu yeye kasema ukweli. Kwani Gigy formerly alikuwaga hivi? Ni kweli alikuwa mchafu wa mwili hadi mdomo, kulala magetoni, lakini saizi yuko responsible, she takes good care of child, so smart, anaishi sehemu standard. Jamani, lazima asifiwe. Zari amemsifia kwamba ameshakuwa poa siku hizi. Sasa mimi naona sawa tu because amemwambia ukweli, tena inbox, anayekupenda anakuambia ukweli hata kama ukweli ni mchungu. Sasa binadamu wanapenda kudanganywa. Gigy amejua hilo, ndo maana amefurahia na akaamua kupost kwenye page yake ya Instagram. Period. Sasa lakini si kamwambia ukweli na mwishoni kamsifia, alafu pia si alimtumia DM, sio live, kwani alimtumia kwenye page yake ya wazi. Mange unapenda sana kudandia treni kwa mbele, mjinga wewe. Kwa sababu hilo ni beef lako na Zari, alituhusu yeye, kaongea how the situation was and now ipoje. Usichoshe sisi bana, tuko na mambo yetu mengine. Wasema kwanza kabisa kamfuata DM, ina maana ni private na huaga wanachati, ila wenyewe aliyetumiwa private ndio kaileta public. Sasa ubaya waliyetuma DM uko wapi? Aliyetumiwa kafurahia hiyo, na ina maana Gigy Money amemuelewa vyema dada wifi yake Zari, na amefurahia kwa sababu ni kweli amebadilika kutoka hatua moja hadi nyingine, na hakuna aliyeona harakati za kujibrandi kwake isipokuwa Zari, tena in private way. Kila mtu anapenda recognition kwa chochote kizuri alichofanyiwa, haijalishi atakuwa ametambulika na mtu gani au yupi. Wasema dada huyo alikuwa anamlenga Zuchu, maana muda ambao anaandika Gigy yuko na Zuchu kwa Manara, kwa hiyo akaona apite huko ili asijulikane. Kwa nini akamwambia siku zote amwambie wakati yupo na Zuchu kwa Manara? Na kwanza huyo Gigy tangu lini alikuwa anamjua? Na wakati kipindi Zari yupo Madale analea Tiffah, Zuchu yupo Wasafi anasubiri atolewe. Zari ni mjanja sana na lingine alitaka kuzima upepo wa NJ kwa sababu kaona mtoto anaongelewa. Okay. Atani.